Baba yetu wa utukufu, tunakutukuza na kulibariki jina lako. Baba, umetuleta nyumbani mwako tena siku ya leo ili tukapata kuweza kujifunza neno lako. Wakati wote Baba unatufundisha neno lako ili tupate faida. Baba, hatujaja hapa kwa hasara, bali liko kusudi lako ambalo kwalo unakwenda kuliachilia tena mchana wa leo. Na kusihi neno hili ulifanye kuwa ni roho tena ni uzima. Baba, neno hili likapata kuingia ndani ya mioyo yetu, likapata kubadilisha kabisa maisha yetu na mtazamo wetu, na hata Baba tuwe miongoni mwa watu watakaofanikiwa na kuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao unazaa matunda yake kwa majira yake, na kila alitendalo Bwana, kila mmoja ataweza kufanikiwa. Ni katika jina la Yesu tunakukaribisha Roho Mtakatifu. Fundishe mmoja mmoja, mfunulie, mtie katika kweli yote, weka imani ndani yake, ili Baba tutakapokuwa tukitoka hapa, hakika tutazidi kung'aa, tutazidi Mfalme aweza kuwa na maarifa yatakayotusaidia kutembea katika safari yetu ya kuelekea mbinguni katika ushindi mkubwa wa baraka na mafanikio, katika jina la Yesu. Amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yesu asifiwe. Somo letu siku ya leo kama wimbo ulivyosema, lina kichwa kinachosema kila ulitendalo litafanikiwa. Mwambie jirani yako, kila ulitendalo litafanikiwa. Sema kwa nguvu zaidi. Mshike mkono jirani yako, mwambie kila ulitendalo litafanikiwa. Mwambie kila ulitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi sura ya kwanza. Zaburi sura ya kwanza. Biblia inasema, Zaburi sura ya kwanza, Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa tutasoma mpaka wa 6. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wakosaji, ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutachukua nafasi nyingine ya kuweza kuangalia maandiko haya, na maandiko haya ni ya muhimu sana, maudhui yake ni ya muhimu. Punguza bezi, punguza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Yohana alikuwa akimwandikia mzee mwingine aliyekuwa anaitwa Gayo, na huyu naye alikuwa ni mtu mzima, lakini anapomwandikia Napenda ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema pale kwanza, unapookoka umefanikiwa au umefanya uamuzi ambao ni wa maana kuliko uamuzi wa namna yoyote, na hivyo maisha yako ya kiroho ndipo yanapoanza kufanikiwa. Umeulinda moyo wako, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana huko ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiko zitokako chemchemi za uzima. Sasa Yohana anapomwandikia huyu mzee, kwanza anamwambia nilifurahi sana niliposikia habari zako kwamba unaenenda katika kweli. Unaenenda katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaenenda katika nini? Katika kweli. Unaenenda katika kweli. Na kweli ni nini? Yohana sura 17 mstari wa 17, tunajua kweli ni nini. Yohana sura 17 mstari wa 17, Baba watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio nini? Neno lako ndio kweli. Neno la Mungu ndio kweli. Kwa hiyo anasema nilifurahi sana nilipokusikia unaenenda katika nini? Katika kweli. Maanake alifurahi. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni shauku ya Mungu kuwaona watoto wake, kuona wanadamu aliowaumba kwa mfano na kwa sura yake wakifanikiwa katika mambo yao. Na ndio maana mapema sana alipoumba Adamu na Eva, Biblia inasema aliwabariki. Aliwabariki. Neno kubariki maana yake ni kuwafungulia milango ya chochote, kuwafanyia wawe na upenyo au breakthrough kwa chochote wanachokifanya kifanikiwe, ndio kuwabariki. Sasa aliwabariki akaambia, nendeni mkazaane mkaongezeke na kufanya nini? Na kuijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namna yoyote ya kushindwa kuzaa ama kustrive katika uzazi wako sio mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tuzaane, tuongezeke na kufanya nini? Na kuijaza nchi. Na ndio maana akasema kwa wale wote watakaomtumikia Mungu ya kwamba hakutakuweko na aliyetasa wala mwenye kuharibu nini? Wala mwenye kuharibu mimba. Shetani anajua ahadi zote hizo, na anajua ya kwamba wakati wote Mungu huwa anaziangalia ahadi zake, huwa analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo watu wengi sana tunashindwa kufika katika kila ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu, kuzifikia baraka ambazo Mungu amezikusudia, kufikia mpenyo ama kufikia hatima yetu ama destiny yetu, kwa sababu hatujui tufanye nini. Na hata watu wengi wanapoomba, watu wengi sana ni waombaji. Kuna watu ambao ni waombaji sana, wanaomba kweli kweli, masaa mawili, masaa matatu, masaa manne kila siku, lakini ratio au uwiano wa kuomba kwao au wa maombi yao na matokeo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile ratio ama uwiano wa maombi na matokeo inakuwa ni tofauti. Kwa sababu gani? Watu wengi tunaomba kwa maneno yetu wenyewe, hatuangalii misingi ambayo tunapaswa kuitumia tunapoomba ili maombi yale yalete matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sema misingi ya maombi ili yalete matokeo. Tunaona misingi kama minne kwenye kitabu hiki cha Zaburi. Hii ni misingi ya mtu mwombaji. Hii ni misingi ya mtu ambaye anataka kufikia baraka za Mungu na mafanikio ya kimungu ambayo Au yalikusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitoshi tu kutunga maombi yako kichwani. Maombi ya kutunga kichwani huwa hayana nguvu yoyote. Unaweza ukakesha na kukesha na kukesha na pasiwe na matokeo ya namna yoyote, kwa sababu maombi ya kutunga kichwani hayana nguvu yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mwingine tunatunga maombi ambayo sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mkiomba neno lolote sawasawa na mapenzi yangu, sawasawa na mapenzi yake, yeye afanye nini? Anasikia. Na kama tukijua ya kuwa anasikia, basi tumekwisha kuzipokea haja zetu. Unaelewa vizuri? Yaani maombi tu hayana maana yoyote au hayana nguvu sana, hayawezi kuleta matokeo makubwa tunapoomba kwa maombi yetu ya kutunga kichwani. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kutunga mambo ambayo sio mapenzi ya nani? Sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi hatuna vitabu vya maombi au vitabu vya sala, vyovyote utakavyoviita. Yaani kuna maombi ambayo yametungwa, yameandikwa na mwanadamu. Ombea hiki, omba hiki, omba hiki. Kwa hiyo kila Jumapili wanaomba watu hivi hivyo, kila Jumapili wanaomba hivi hivyo. Hayo yanakuwa ni maombi tu ya kutunga sisi wenyewe kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine anakuwa tu kila siku anakemea mapepo. Yaani badala ya kufanya maombi nakemea kipindi chote cha maombi ni kukemea tu. Sasa inawezekana yeye hakulala usiku, mapepo yalikuwa yanamsumbua. Sasa anajua sasa ni kukemea kabisa, leo hapa tuyakemee mpaka yatoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema maombi, maana yake tunatakiwa kufanya nini? Kuomba. Bezi niliombi irudishwe, halafu umeiondoa tena. Na changamoto gani? Hiyo sauti inayonguruma isiwepo na bezi iwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, yeye anafanya nini? Yeye anatusikia. Na tukijua ya kuwa tu Mungu anatusikia, basi ukishaamini hiyo kwamba hiki ninachokiomba Mungu anakisikia, ujue tayari umeshazipokea haja zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema kila ombaye hufanya nini? Hupokea. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafanya nini? Nanyi mtaona. Hakuna mtoto ambaye anaweza kwenda kwa baba yake akamwomba mkate alafu akampa jiwe, akamwomba samaki akampa nyoka. Hayupo baba wa namna hiyo. Anasema sasa, je, baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa mema wale wamtafutao usiku na mchana? Kama tunakuja kumtafuta Mungu namna hii, tunakuja kuomba, kwa nini asitupe na sisi ni watoto wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi ya maombi, sema misingi ya maombi iko katika mistari hii tuliyoisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufanikiwe, unapaswa kuomba sawasawa na mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu ni sawasawa na neno la Mungu. God's will is the will of God. Mapenzi ya Mungu, Mungu ameyadhihirisha kwetu kupitia nini? Neno lake. Mungu anataka nini kifanyike kwenye maisha yetu? Hataki nini kifanyike kwenye maisha yetu? Anataka twende wapi na wapi tusiende? Anataka tule nini na nini tusile? Kila kitu anataka tuishije? Kila kitu kimeelekezwa hapa katika neno la Mungu. Sasa tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, yeye anatusikia, na tukijua kwa anatusikia, tumekwisha kufanya nini? Kuzipokea haja zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuomba maombi ambayo Yana uwezo mkubwa wa kuleta matokeo ni kuomba kwa kuzitaja ahadi za Mungu. Sema ahadi za Mungu. Sema ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 38 mstari ule wa pili. Zaburi sura ya 38 mstari wa pili. Zaburi sura ya 38 mstari wa pili. Biblia inasema, samahani, Zaburi 138, Zaburi sura ya 138 mstari wa pili. Zaburi 138 mstari wa pili. Maandiko yanasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Labda tuanzie mstari wa kwanza. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu, nitakuimbia zaburi, nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako. Sema, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Sema, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. For thou hast magnified your word above all the name. Umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Nadhani hapa ilitakiwa kuliko jina lako lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amefanya ahadi zake kwamba ziaminike zaidi kuliko hata amefanya ziaminike zaidi kuliko jina lake lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lolote. Yeremia anasema, aliulizwa, Yeremia unaona nini? Akasema naona sufuria linalotokota maji na mdomo wako unaelekea kaskazini. Akaambia umeona vyema, kwa sababu mimi ninaliangalia neno langu ili nifanye nini? Ili nilitimize. Yeremia sura ya kwanza. Fungua Biblia katika kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Tuanze labda mstari wa 11. Tena neno la Bwana lile lililokuwa ilikuwa imeshakuwa vizuri, nafanya tena. Neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Punguza sauti. Naona ufito wa mlozi. Mstari wa 12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema. Sema umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nifanye nini? Ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaangalia neno langu. Ahadi za Mungu ziko kwenye neno la Mungu. Tunaposema neno la Mungu, maana yake hizo ni ahadi za nini? Za Mungu. Mungu ameahidi kwenye neno lake, kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameahidi mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Watapata afya. Kwa jina langu mtatoa pepo, mtasema kwa lugha mpya, hata mkinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ameahidi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako chote na maji yako. Hakutakuweko na aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba katikati yenu. Ukimtumikia Bwana, ameahidi kwenye neno lake. Hilo neno Ahadi za nani? Ahadi za Mungu. Sema ahadi za Mungu. Sasa unapenda uombe maombi yenye nguvu na matokeo makubwa, omba kwa kuzitaja ahadi za nani? Ahadi za nani? Ahadi za Mungu. Mungu umesema, unaachilia maneno yako hapa. Mungu umesema, unataja maneno ya Mungu. Mungu umesema, kwa sababu Mungu si mtu ataseme uongo, ni lazima afanye kitu alichokifanya nini, alichokiahidi. Na anasema ameitukuza, ameikuza mno ahadi yake, amelikuza mno neno lake, ameliaminisha sana neno lake kuliko jina lake lolote. Anasema mimi ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Umeona vyema, kwa sababu mimi naliangalia neno langu ili nifanye nini? Ili nilitimize. Mungu uliangalia neno lake ili apate kufanya nini? Kulitimiza. Ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mistari hii ya Zaburi sura ile ya kwanza tunaona kuna makundi ya watu kama makundi manne ya watu wenye tabia nne au makundi manne ya watu ambao anasema watu wa namna hiyo lazima wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni lazima wastawi, lazima wastawi kama vile mti uliopandwa kando kando ya vijito vya nini? Vya maji. Mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji huwa haunyauki. Wakati kwingine pote ni pakavu, lakini miti ambayo iko karibu na mto, iko karibu na kisima, iko karibu na bwawa, yenyewe huendelea kustawi wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kusema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mtu wa kwanza huyo. Kuna mtu ambaye ameamua kwamba mimi katika maisha yangu yote sitakwenda katika mashauri ya namna yoyote, katika mapendekezo na mawazo ya namna yoyote ya watu wasio haki. Heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Hawezi kusimama katika njia ya wakosaji ili awapigie kifua, ili awalinde. Hapana. Anasema mtu huyu lazima pia awe ni mtu. Mstari wa pili anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Neno la Mungu lazima iwe ndiyo kitu kinachompendeza kukisoma na kukisikiliza wakati wote. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake au na neno lake hulitafakari mchana na usiku. Sio tu alisome, lakini alitafakari mchana na usiku. Kuna watu ambao wanasoma neno la Mungu tunapokuja katika ibada Jumapili namna hii, tunapokuja katika ibada Ijumaa, ndiye anasoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akirudi leo Jumapili, Biblia inawekwa kwenye meza, halafu labda hata sio msafi msafi, kwa hiyo mavumbi yote Jumapili ndio anaizoa ile Biblia, mavumbi yote yanajaa kwenye Biblia, anaipanguza panguza, ndio anakuja nayo tena, anakuja anasoma. Kwa hiyo anasoma Biblia Jumapili kwa Jumapili. Wengine hata Ijumaa hawaji, wao kupata neno Jumapili kwa nini? Kwa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi wenyewe ndio tunajiweka katika hali tu ya kutokubarikiwa, lakini Mungu ametufunulia kila kitu na ametuahidi. Anasema mtu wa namna hii ambaye hayuko Kusimama katika njia ya wakosaji, bali yeye sheria ya Bwana ndiyo itafakari impendezayo, na sheria ya Bwana itafakari mchana usiku. Biblia inasema ni heri mtu wa namna hiyo. Maana atakuwaje? Mstari wa 3, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba niombee baraka, Baba niombee baraka ni kwa sehemu ndogo sana. Mtumishi wa Mungu ni kama tu anapokuombea baraka ni kama ana activate kitu ambacho wewe mwenyewe unatakiwa kuwa umekifanya ili ubarikiwe. Biblia inasema heri mtu yule. Neno heri maana yake amebarikiwa mtu huyu na furaha kuu itaambatana naye. Ndio neno heri. Ukimwambia heri yako, unamwambia mtu heri yako wewe, maana yake unambariki, umebarikiwa na furaha yako itaambatana na wewe, na furaha kuu itaambatana na wewe. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, maana yake amebarikiwa mtu yule na furaha, asiyekwenda katika shauri la wasio haki, na furaha kuu itaambatana naye. Neno heri ni kinyume cha neno ole. Ole maana yake amelaaniwa mtu yule na huzuni kuu itaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji tu kukuombea na wewe utafakari neno la Mungu, unasimama katika njia ya wakosaji, unakaa barazani pa wenye mizaha, haiwezi kukusaidia. Ni kama atakuongezea laana tu, kwa sababu unakwenda kinyume cha neno la Mungu. Halafu yeye tena anakubariki, kwa baada ya kukubariki anakulaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaangalia haya mambo kama manne hapa ambayo tunapaswa kuweza kuyafahamu, na ukiyafahamu na kuyafanya, baraka za Mungu ziko pale pale. Mungu asiyeweza kusema uongo. Biblia inasema Mungu si mtu hata asema uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Ikiwa ameahidi, je, hatatenda? Ikiwa amenena, je, hatafikiriza? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tumeona, ili tuweze kustawi kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, tuweze kubarikiwa na furaha kuu iambatane nasi. Namba moja, hatupaswi kuenenda katika shauri la wasio haki. Mshike mkono wako mwambie, hupaswi kuenenda katika shauri la wasio haki. Hupaswi kuenenda katika shauri la wasio nini? Wasio haki. Kuna mifano mingi ya watu ambao hawakuwa wenye haki, na tunaangalia yale waliokuwa wanayafanya, na walipofanya hayo ni madhara gani yaliwapata. Tukishajua hivyo, sisi hatupaswi kufanya hayo, wala hatupaswi kushirikiana na watu wanaofanya mambo kama hayo. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 12 tunaona mtu huyo ambaye hakuwa mwenye haki kwa sababu ya wivu wake ambao ulimpelekea kumuua ndugu yake Kaini. Yeye hakutenda haki wakati Mungu alipoagiza wana wa Israeli, alipoagiza wanadamu kwamba wanaweza kumshukuru Rudia kwa sauti kubwa, akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Bwana akampokea, akamheshimu. Kutakabari is to respect. Akampokea na kumheshimu sadaka na sadaka zake huyo Habili, bali hakumkubali wala sadaka yake. Bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni na inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Yaani umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Kwa nini unamghadhibikia ndugu yako? Kwani wewe ukitenda vizuri na wewe sitakukubalia? Akamwambia, angalia, dhambi inakuotea mlangoni, jitahidi uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi uishinde, lakini jamaa hata hakujali. Alivyoondoka tu Mungu siku hiyo kusema nao, akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Walivyokuwa uwandani, yani makondeni, mashambani, akamwinukia ndugu yake, ameenda na rungu, anamuuliza rungu hili la nini ndugu yangu? Twende tukawinde winde hapo, kuna swala naona wanapita pita hapo. Ndugu yake wakati hajui A au B, akampiga rungu la kisogo, akaanguka chini, halafu akavukia huko akaondoka. Alivyoondoka Mungu akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Angalia Kaini anavyosema, anasema sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anamjibu Mungu ambaye anaogopewa na dunia yote, anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, umelaaniwa wewe, kwa sababu damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Kutoka katika uso wa ardhi, unanililia kutoka ardhini. Umelaaniwa wewe, utakapoilima dunia ardhi hii hautafanikiwa, na tena hautakuwa na kikao maalum katika dunia hii. Kila mahali utakuwa ni mtu wa kuzunguka zunguka tu, ni mtu asiyekuwa na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho hii huwa inawatesa watu wengi sana, roho ya wivu. Usiwe mtu ambaye una wivu, hupendi kumwona mwingine anavaa vizuri, hupendi kumwona mwingine amepata mtoto. Yaani hata mtu mwenzako akikwambia jamani, niombeni, mimi kila nikibeba mimba zinatoka. Yaani utaona kwamba pale anakufurahia kweli, ah, pole sana, pole sana. Yaani Mungu lakini atakusaidia, lakini moyoni anasema tena bado. Yaani mpaka utakufa bila kuzaa, bado zitaendelea kutoka ndani ya moyoni. Hakuna, yani kuna watu ambao hawawazii wenzao mazuri, anawaza mabaya tu kwamba kwa nini huyu naye azae, yeye akae hivyo hivyo bila kuzaa ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hata akizaa utampelekea maziwa, hata wala utampelekea chochote, lakini unataka tu asizae. Hata ukisikia mwingine anashuhudia, jamani, nilikuwa hadi nimekaa miaka ikawa giza. Walikuwa na mioyo yenye ujinga. Mioyo yenye ujinga ikoje? Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ndege, yani wakatengeneza masanamu, na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavuliana heshima miili yao. Sema hata wakavuliana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake, sema hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao, sio wanawake tu, sema wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao mabinti wawili ambao hawajamjua mtu mume, nawasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakasema, mtu huyu amekuja, mtu huyu mmoja amekuja kwetu katika hali ya ugeni, naye kumbe anataka kutuhukumu, yani anataka kutuongoza. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango, lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, yani ndani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kundi la watu wasiotenda haki, watu ambao walikuwa wameharibika akili zao, wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wamemkataa, wakamkataa Mungu. Biblia inasema, tumesoma katika Warumi kwamba wanawake waligeuza matumizi ya asili kwa matumizi yasiyokuwa ya asili, na vivyo hivyo wanaume nao waliwekeana tamaa wao kwa wao, kama wanaume hao ambao tunawaona wakati wa Sodoma na Gomora. Hao walikuwa ni malaika ambao waliachana na Mungu si muda mrefu, wakashuka kwenda Sodoma. Mungu Akasema nitakwenda nikaangalie dhambi yale yanayotendeka Sodoma, kama hiki kilio kinachonifikia ni sawasawa na uovu unaotendeka hapa Sodoma na Gomora. Na aliposhuka wale malaika walipokuja, Bwana alibaki akiongea na Ibrahimu. Na Ibrahimu akaomba sana kwa ajili ya ndugu yake Lutu, malaika walipokuwa wanaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Walivyofika jioni ile, wakawa wamekaa kiwanjani kwa Lutu, wakamwambia njoo tu baba tuongee hapa, sisi ni wageni wako. Wale malaika wawili. Na malaika mara nyingi au mara zote huapia katika sura ya mwanaume. Kwa hiyo malaika ni roho, lakini wakija namna wanapia katika sura ya kiume. Kwa hiyo tungesema walikuwa ni wanaume, na ndio maana Biblia inasema wanaume wawili walikuwa ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuongea nao, na alipoanza kuongea nao, Biblia inasema watu wa mji wakasikia kwamba wamekuja vijana warembo wazuri sana, hatujawahi kuwaona, kwa sababu walikuwa, Biblia inasema walikuwa wameshaacha matumizi ya asili ya mwanamke, waliwakiana tamaa wao wenyewe. Ushoga unaoenezwa leo haujaanza leo, umeanza zamani sana. Kama ni ushoga wa kwanza ulikuwa Sodoma na Gomora, na ndio maana Biblia inasema siku za mwisho inasema kwamba kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Watu watakuwa katika hali ya uovu. Bring them out, we want to have sex with them. Watoe nje, tunataka tulale nao, tufanye nao uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni wanaume, lakini mji mzima umekusanyika, unasema watoke, watoe hao watatu tulale nao hapa nje, mji mzima na watu hawa ni wawili. Hata walitaka kuwafanyia uovu wa kutisha hawa watu. Halafu hawa ni wajumbe wa Mungu, ni malaika wa Mungu, lakini wala hata hawajali. Wanasema watoe hapa nje ili tulale nao. Bring them out, we want to have sex with them. Wanaume hawataki wanawake. Lutu akatoka nje akawaambia, ndugu zangu, akawapigia magoti, akaambia tafadhali msinitendee hivi ndugu zangu, mimi nina mabinti hapa wawili, ni mabikira, hawajamjua mwanaume yeyote, ninaomba muwatolee hao mkawafanye vyovyote mtakavyopenda, lakini msifanye kwa hawa. Hawa ni wageni wangu, hawa ni malaika, mtanimaliza kwa Mungu, mimi nitasemaje? Wakasema toka hapa, mtu yuko amekuja hapa juzi tu kwetu, halafu anataka kuhukumu. Sasa wewe ndio tutakulawiti wewe, tutakutenda vibaya kuliko hao unaowakatalia hapa. Ni watu waliokuwa wameikataa haki, ni watu wasiotenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kupiga picha, malaika ni wawili, halafu mji mzima umekusanyika. Hata kama ule mji ungekuwa na wanaume 400, hebu jaribu kwanza hao watu si wangewaua. Walikuwa ni watu ambao wameharibika akili zao, hawawezi kutenda haki ndani ya mioyo yao hata kidogo. Bring them out, we want to have sex with them. But these people are men. Hawa walikuwa ni wanaume wanataka kulala na wanaume wenzao, halafu mji mzima kwa adhabu itakuwaje? Walikuwa wameharibika. Sema walikuwa wameharibika, walikuwa wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, na Biblia inasema walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wayatende yoyote wanayoweza kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wakabadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyokuwa ya asili. Maana yake nini? Wanawake nao wakawa wanaoana wao kwa wao, hawaanzi leo. Unaposikia sio wasagaji, hawajaanza leo, walianza zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo malaika walivyo, Biblia inasema watu wakamzonga Lutu, wakakaribia wavunje ule mlango na yeye mwenyewe wampige. Ndipo malaika wakamvutia. Walikuwa ni watu waliokuwa wameikataa haki, walikuwa ni watu waovu, watu waovu. Wanawake badala ya kuolewa na wanaume waliwekeana tamaa wao kwa wao, wakafanya matendo ya usagaji, matendo maovu.
Wanaume nao wakalala na wanaume wenzao, dunia ikawa imeharibika. Kwa hiyo wakawapiga upofu, wakatafuta mlango wasiupate usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama haya, Biblia, kama unataka uishi katika maisha ya baraka, upaswi kuweza kushirikiana na watu wenye tabia ya namna hii, tabia ya ushoga, tabia ya usagaji. Unapaswa kukaa mbali na mtu wa namna hiyo, mtu wa namna yote ambaye anasapoti matendo hayo, sijui anavaa vitu gani, anavaa rangi fulani, vitu vya namna hiyo unapaswa kuweza kuwa mbali navyo. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Ukikaa na watu ambao wanaweza kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu namna hiyo, wakatenda matendo ambayo ni ya aibu hata kuyaongea, ujue unajiharibia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiharibia baraka zako. Usitumie mwili wako kwa matumizi yasiyokuwa ya asili kwa namna yoyote. Wewe ni mwanaume, kuna wanaume wengine ambaye hataki kuoa, lakini anaweza kuwa kama anakimbilia ubavuni, anafanya mambo ya ajabu. Utajikuta siku moja nguvu za kiume zimefanya nini? Zimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye mambo yasiyokuwa na maana eti kwa sababu watu hawakuoni. Mungu anakuona.